Alright, bado tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV na sasa hivi ni time ya mastori ya wapi, ni time ya mastori ya town, na leo tunaanza na Stamina kutoka Moro Town.
Of course, Stamina kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV pamekuwa pana story kwamba Stamina na Young Killer hawaelewani kwa sasa baada ya Stamina kumpokonya management Young Killer. Awali tulishai kusikia Young Killer akimrusha Musa Babas kwenye rekodi zake, lakini hivi karibuni Stamina amekuwa akifanya kazi na Musa Babas. Young Killer tunamuona anapambana na hali yake. Of course, kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV tumezungumza na Stamina na anafunguka zaidi.
Kwanza cha kwanza, huyo Msodoki ndo alonitambulisha mimi na bosi. Mimi nisingemjua bosi bila Msodoki. Ilikuwa birthday ya Msodoki, nilienda kwenye birthday ya Msodoki, bosi naye alikuwepo kule. Kwa hiyo kumbe bosi naye, mimi na yeye ni moja kati ya wasanii ambao anawapenda sana na ni shabiki yangu mkubwa sana. Young Killer ndo akanitambulisha kama bwana bosi, afu wewe unamkubali Stamina huyo hapa. Kwa hiyo ndo tukaonana, tukapiga story, tukabadilishana namba, umeona, ndo mpaka baadaye tunafikia kwenye masuala ya kufanya kazi. Kwa hiyo cha kwanza 75% aliyenifanya mpaka leo hii nipate management ni Young Killer. Kwa hiyo namshukuru kwa hilo. Kwa siwezi kusema eti nimempora management, no. Kwa sababu hata hivyo kazi zao walivyokuwa wanazifanya yeye na bosi Musa, mara kwanza mimi nilikuwa sijui wanafanya kwa mkataba gani. Umeona? Mimi nimeingia tofauti kabisa. Na sio kwamba eti mimi nimeingia ndo Young Killer sijui eti kaacha no, hamna, mpaka leo Young Killer yupo na wanasaidia. Umeona? Kwa hiyo bado yani bado ni washikaji. Umeona? Bado ni washikaji kwa sababu inawezekana kumbe uko unasema kwamba eti Young Killer alikuwa chini ya Boss Musa. Kumbe hamna, labda kumbe Boss Musa ni mtu ambaye anatoa support tu, kwa hiyo alikuwa anampa support kama anavyotupa watu wengine. Kwa hiyo yani mimi sioni tatizo lote, sababu mpaka leo hii tunakaa meza moja na tunapiga story na tunapanga mipango vizuri. Hakuna mtu mwenye beef, mimi sina beef na Young Killer, wala Young Killer na beef na mimi, wala hakuna beef la Young Killer na Boss Musa. Bado ni washikaji na wanasaidiana vitu vingi. Alafu mimi Young Killer ni brad mzee. Yaani sio mtu ambaye tumekutana naye juzi, na ni Dogolasi, ni mshikaji wangu, ni ndugu yangu. Kwa hiyo hatuwezi kugombana kwa sababu ya sehemu ambapo yeye mwenyewe kaniweka, ni uongo.
Amekuweka hapo, lakini wewe ndo umeingia I mean umeingia mkataba, yeye hajaingia mkataba.
No, sasa wewe huwezi jua makubaliano yao, wao walikuwa wanafanya kazi kwa design gani. Unaweza kukuta wao walikuwa wafanya kazi kwa mkataba, walikuwa wanafanya kazi kwa sababu bosi, mimi uzuri mimi ninachompendea bosi wetu ni mtu mmoja ambaye anapenda anachokifanya. Kwa hiyo anapenda. Kwa hiyo hata kama ufanye naye kazi kimkataba, anaweza kawa anakupa tu tough kwa sababu anapenda anachokifanya na anapenda sana muziki wa hip hop.